Bwana, asubuhi mimi niko zangu Ubungo na washikaji zangu tunazungumza kile ambacho mmekitazama, lakini kikubwa ni draw ambayo imechezeshwa jana na Simba akipangwa na Al Masry ya pale nchini Misri, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kati ya tarehe 1 mpaka tarehe 2 na marejeano tarehe 8 mpaka tarehe 9, na Simba anaanzia ugenini. Bwana, mnyama mpinzani aliyekuwa naye ni mpinzani mwepesi kama wanavyosema watu ama ni mgumu? Yeye sema Simba atakiwa akapambane naye.
Pale hakuna mpinzani mwepesi. Kishasikia watu wako robo fainali, hakuna mwepesi. Mpinzani mwepesi, wapinzani wepesi wote washatoka. Kwa hiyo sasa hivi kule zilizobaki ni timu ambazo zinajua mpira. Kwa hiyo mapambano sio madogo, mapambano yatakuwa makubwa.
Pazito.
Yes, ni pazito lakini tunavuka.
Mtavuka kwa nusu finali kwa mara nyingi mnaipambania nusu finali, sio mwaka wangapi huu? Safari ndio hii hapa sasa imekuja. Kwanza mnaanzia ugenini, mnamalizia nyumbani. Hii mkishindwa sasa nyie ndio wazembe.
Unajua hakuna shujaa asiyepambana. Yaani bila mapambano huwezi kuwa shujaa. Kwa hiyo tushapambana, tushafeli mara kibao kuvuka robo, lakini safari hii tunavuka. Tunavuka na nakuhakikishia Nasibu utarudi hapa tena ukiwa unauliza sasa swali lingine, sio hili la robo finali tena. Al Masry tunawatoa.
Nitakuwa nauliza nusu finali.
Utakuwa unaulizia kuhusu nusu finali, labda unauliza je, finali mnaenda? Yaani hilo ndio utakalo kuja nalo hapa.
Bwana sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zefania almaarufu Mtumishi.
Bwana sawa, mzee wangu vipi? Nusu finali mnaenda kwa timu hii? Watu wanasema mshindwe nyie sasa.
Mimi nafikiri katika nusu fainali zilizowahi kuchezwa, nusu fainali hii itakuwa ni bora, nusu fainali hii itakuwa ni ya kishindo, itakuwa ni aina yake, itakuwa ni ya ufundi mkubwa. Nusu fainali hii itakuwa ni ya kihistoria. Kwanza mimi nimefurahi sana kupangiwa na timu za Misri. Misri tumeenda mara nyingi sana tukikutana na Ahly kama Giant. Kwa hiyo tukimwaza Ahly tulivyokuwa tunakutana naye na namna alivyokuwa anapata ushindi juu yetu sisi, basi sasa tunakwenda kufanya mambo makubwa. Hawa sio ghalani waliofikiria wao kwamba sisi ni kama zile timu ambazo walikuwa wanakutana nazo za kaskazini. Tunaenda kuonyesha ukubwa na daraja tofauti kwamba hii ni Simba katika michuano hii.
Kwa nyie ni wakubwa kuliko Al Masry.
Vibaya mno. Al Masry mpaka sasa hivi wanahangaika baada ya kusikia jina Simba tu kutajwa. Al Masry mpaka sasa hivi hawana amani, wanaomba ni bora wangepangiwa na timu nyingine, na sio Al Masry tu. Timu za kaskazini sasa hivi zikija hapa Tanzania zinasema ni afadhali nikapangiwe kiwanja kingine, lakini sio Benjamin Mkapa. Naamini kule tutaondoka na alama tatu, shughuli inaishia hapa.
Mnamaliza shughuli hapa Benjamin Mkapa.
Malengo yetu sisi ni kuleta kikombe, huku kote tunapita tu, na ili upite ukutane na kitu kigumu. Kukutana na mpinzani rahisi anaweza akakusumbua kwa sababu utabweteka. Tunashukuru sana kumpata Al Masry.
Sasa unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Benjamin Modasi.
Bwana vipi mzee wangu? Hii mnatoboa kweli?
Si kutoboa kama kawaida bwana Nasibu. Mimi naitwa Bwana Rashidi Saidi Mada au Baba Hashim. Simba sisi kutoboa ni kawaida, tulishafeli sana katika michuano yote miwili, Champions League na shirikisho, na sisi lengo letu ni nusu fainali na fainali ya michuano hii, na ndio maana tumewekeza nguvu kubwa sana tokea miaka 2010 huko mpaka leo.
Nyie kutoboa kawaida.
Lengo letu sisi tunaitafuta Champions League ya klabu bingwa au Champions League ya shirikisho. Hakuna timu yoyote katika timu zilizoingia sasa hivi kwenye robo fainali ambayo inasema nikipangiwa na Simba nimepata nafuu, kwa sababu kila timu inayosema nikipangiwa na Simba najua niko kwenye mtihani mgumu. Hata huyo Al Masry mwenyewe anajua kitakachoenda kutokea uwanja wa Taifa na kitakachoenda kutokea Misri, anajua
Anajua shughuli.
shughuli, anaijua itakayotokea kwa sababu kashaona miaka ya karibuni, kaiona Simba mara nyingi tu ikienda Misri na inapofanya. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kabisa kwamba wamepangiwa na mtihani mkubwa kuvuka kwenda nusu fainali, na sisi Simba tunajua kabisa tumepangiwa mtihani wa kuvuka kwenda nusu fainali.
Hamtaki mchezo.
Sisi hatutaki mchezo. Hawa wanaolialia sijui marefali sijui nini waendelee kulialia. Sisi tunakwambia Nasibu siku zote, ukizoea kuandaliwa chakula mezani bila kutafuta ujue una shida. Hawa ndugu zetu sasa hivi matatizo yameshawakuta. Nembo ila kuwavalisha watu JSM kununua kila pointi moja milioni 5, mechi mbili milioni 36 kwa mwaka. Sasa hizi zinawatokea puani. Wakienda klabu bingwa wanachemka, wanarudi wanaangalia kusema ole Simba inabebwa inanunua marefali. Wote wanunua marefali kwa ligi ya Bongo hapa. Sisi tunaangalia huko tulikopangiwa. Umeona huko?
Huko ndio tunako kuangalia, sio huko. Huku yeye anunue mechi tu, awavalishe watu GSM hizo, anunue mechi mpaka hata bebe kombe la ligi mara 30. Lakini kama hujafanya lolote kwenye Champions League, una umaarufu Afrika. Wewe angalia England. Liverpool kasitoka kwenye ligi akaenda kusema mimi naekeza heshima kwenye UEFA. Taja timu yenye heshima UEFA England ni nani?
River.
Na ndio hapa Tanzania tunaitafuta hiyo heshima ya Afrika, Simba. Tumemaliza.
Bwana sawa. Bwana Kengega, umewasikia mashabiki hao wa mnyama wanasema yule mpinzani mwepesi tu.
Hii ndio kawaida yao. Kwanza mimi nakwambia ndugu yangu bwana Mkomwa, hawa ndugu zangu kuanzia dokta, si mtumishi na wewe mwingine unataka kuongea. Wachukue kwanza, nenda kapima akili zao, angalia akili zao zimeenea. Ndio utapata jibu. Mimi nakwambiaje? Hapa tena biashara yao ishakwisha. Kule wanakwenda wanapigwa goli zao 4, wanarudi hapa wanakishinda wao goli 2, biashara imekwisha. Kama Simba anasumbuliwa na Namungo penati 4 ndo anashinda mechi. Ndio kacheza na timu bora kama ile, wachezaji bora, wanalala vizuri, wanacheza vizuri mpira.
Sasa inawezekana Namungo ni bora kuliko Al Masry?
Haiwezekani Namungo kuwa bora. Namungo sio bora, Namungo ni timu moja ndogo sana. Al Masry ni timu ambayo inajiweza kwa kila kitu. Inajiweza kwa kila kitu. Hawa wanakwenda na mambo ya kale. Na mambo ya kale za katika dunia hii sasa hivi hakuna. Huwezi kuwa na mambo ya kale ukaleta katika dunia hii, hii dunia ya utandawazi, mambo yako wazi. Unajua kwanza huu utandawazi mwenyewe niliupinga sana wakati mzee Mkapa anauleta swala la utandawazi. Nilikuwa naona kitu kimoja cha ajabu sana. Lakini kumbe utandawazi ndio timu kubwa kama zile zishajipambanua, zina kila kitu. Leo hii wewe ukashindwa na Namungo, uende ukatafuta magoli yako ya ajabu, uende ukacheze na timu kubwa kama ile. Hapa bwana biashara yao ndio ishakwisha ndugu zangu, watafute mambo mengine yani, lakini sio katika kombe kama lile. Mimi peke yangu ndio niloweka historia kucheza finali katika kombe kama lile katika nchi hii, haitotokea kamwe.
Bwana haitokei. Yanga ndio ambao wameweka rekodi ya kucheza fainali na haitotokea kamwe.
Ndugu yangu Nasibu, mimi nakwambiaje, huyo Mzalamu kuongea ni kawaida yake. Umeona bwana, ujue kila Mzalamu utakayemkuta anakwambiaje, mimi nimezaliwa Ocean Road, mimi nimezaliwa Ocean Road. Ndio kama Yanga. Nimechukua ubingwa mara, mara nyingi mfululizo. Sawa, umechukua ubingwa kwenye mashindano ya kimataifa, umefanya nini? Umeona, ujue ndugu yangu Nasibu, watu kacheza fainali hivi.
Sikacheza fainali kaja na medali Bongo.
Medali hata wasajili laini wanavaa medali bwana, eh? Hata sajili laini medali wanavaa. Wewe hujaona sajili laini wanavaa medali yao hapa, zile pia si medali. Umeona? Kwa hiyo mimi nakwambiaje, huyo Mzalamu huyo anaongea anaongea, matokeo yake kesho na kesho kutwa hapa atakuja tena kusema wale Waarabu wabovu, sijui mmewafanya nini. Mimi nataka nikwambie bwana Nasibu, sisi hatuangalii, sisi tunaangalia mechi zetu tunazocheza tunazowakilisha za kimataifa. Tena sasa hivi Simba ni timu pekee iliyobaki katika ukanda wa East Africa inayowakilisha, sio tunawakilisha Tanzania, East Africa Mashariki na Kati, imebakiwa Simba tu peke yake. Huo ndio ukubwa wa Simba. Unajua siku zote inatakiwa usifiwe, sio ujisifie. Unatakiwa ufanye nini? Usifiwe. Sasa hawa wana mambo ya kujisifia. Umeona bwana? Wewe uwezi ukajua kwamba umependeza mpaka mwezi wa kuoda. Bwana Nasibu kweli leo umependeza. Umeona, lakini ana mambo ya kujisifia wenyewe. Wao baada ya kukaa huko waende wakagombania ubwabwa, sasa hivi sera hawana, mpira hawana. Sasa hivi wamebaki kuoa watu kwenye mambo ya harusi nini, lakini sasa hivi mpira hawana. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu Nasibu, safari hii nusu fainali tunaingia. Tunaenda huko Misri, tunaenda tulichowafanya Zamalek. Na wale pia tunaenda kuwafanya huko kwa tukija hapa sisi kiulaini tu. Kibu Dennis mkataji yupo, Mpanzu yupo, basi biashara wale Waarabu safari inaishi hapa hapa Benjamin Mkapa. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu Nasibu, mwambie huyo Mzalamu.
Mnatoboa.
Kama kawaida, kwa sababu Simba ni timu kubwa na tumepangiwa kibonde, kwa hiyo uhakika kushinda, kwa sababu kila timu au kila kundi lazima lina tembo pale juu. Kwa hiyo katika kundi letu sisi ndio tembo, unaona, ndio tuliongoza pale. Kwa hiyo wakubwa wote huwa wanaanzia ugenini wanakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo ndio ukubwa wa Simba Sports Club. Lakini Simba tumezoea kucheza na kina National Al Ahly ambayo ni timu kubwa pale Misri, timu bingwa kila mwaka. Unaona, sasa hivi tumepangiwa mtoto yule, kwa maana utaona kati ya Al Masry na Simba ni ipi timu kubwa, kwa maana linki zinaonesha. Unaona, hatuangalii nchi, kwa maana mtu ukimwambia kwamba Misri, mtu anaweza akaona kule kwa Waarabu si kwa nani. Tunachoangalia ni timu ina uwezo gani, na wao wenyewe wanaangalia kwamba Simba ina uwezo gani, kwa maana wao wanajua kwamba wanaenda kucheza na mtu mkubwa sana, kwa sababu wanamuona Simba Misri kila akienda Kila mwaka akienda misimu karibia 6 mfululizo anacheza na timu yao kubwa na upinzani mkubwa Simba anauonesha pale katika ile nchi. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ndogo kama Al Masry. Pale kuna timu kubwa ziko mbili. Unaona kuna huyo National Al Ahly, lakini kuna anayefuata ni Zamalek.
Lazima mechi amalize vile.
Zamalek mwaka 2003 tumemtoa pale pale kwake. Unaona hatujakutana naye tena hapa katikati hapa.
Tutajua hapo hapo.
Lakini historia yetu Simba pale Misri ipo, wanaijua.
Kama Namungo tu umemshinda.
Hakuna mwana Misri asiyejua Simba Sports Club. Kwa maana sisi tunatamba kwa sababu Waarabu sisi hatuwaogopi.
Wewe Namungo tu umemshinda. Magoli ya Mungu.
Tumemtoa nani Sifaction, tumempiga nje ndani. Unaona? Tunakuja hao wengine mpaka tunafika hapa kuna timu nyingi tumezitoa kwa maana hakuna udogo. Hatuwadharau Zamalek nani hao Al Masry kwamba ni timu ndogo sana, kwa maana hapo ilipofikia kuna timu imetoa. Lakini sasa tukija katika ukubwa, kwa maana kimabavu, Simba ina mabavu na ina mipango kuliko Al Masry. Kwa maana ukubwa wa Simba utaonekana hiyo siku ambayo tunaenda kucheza nao pale kwao. Sisi pale tunaenda kutafuta ushindi, tukishindwa ushindi tutoe sare. Tutakuja nani shughuli inakuja kuisha nyumbani kwetu.
Bana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mmekizungumza kuhusiana na draw ambayo imechezeshwa jana na Simba kupangiwa Al Masry ya Misri. Bana mimi kutokea zangu Ubungo, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, na hii ni 92.1 Crown FM.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.